Mimi sina mkataba kwanza wa chini, yaani sina mkataba wa hela ndogo. Mikataba yangu yote ni mikubwa, ni ya hela kubwa, na vile vile naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna nyingine au kwa kitu kingine. Sina ambaye kampuni ambaye ya mafekeche. Nikisema kampuni ya mafekeche yani kwamba vitu ni vya uongo sio nini. Kwa nini sasa nijinafikie mimi mwenyewe? Wewe sheko na wapi mtu ajinafikia mwenyewe? Mimi siwezi kujinafikia mwenyewe. Mimi ni balozi ambaye yani sanamu langu linaweza likaenda kuwekwa posta. Kwa sababu ni kwamba kuna idea zangu ambazo nilienda Uturuki before, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza wa Tanzania wote, mimi ndo wa kwanza kwenda Uturuki. Nikatoka na mataulo, lakini nashukuru kaka zangu nawaona kina Mwijaku na mwenzake Baba Levo wanagerezea. Lakini mimi kiukweli nilienda Uturuki kwa ajili ya Saffron, yes, bosi wangu dalali alinipeleka. Ehe, na sisi ndio tulikuwa wa kwanza, natoka na mashuka au mlikuwa mnaona ni clip ambazo zilikuwa zina trend, natoka na mataulo, lakini sasa hivi nao pia wanagerezea, yani wamenigerezea mimi. Huyo Mwijaku na Baba Levo. Ehe. Kwa hiyo sasa yani ni mfano mkubwa, yani nimeonyesha mfano kwa sababu wasanii wengi walikuwa wanapewa balozi lakini hawafanyi kazi ya watu vizuri. Sijui naogopa waandishi wa habari. Kwa hiyo sasa mimi nimewa admire kiukweli kabisa.
Umewadmire?
Eh?
Umewainspire, umewadmire?
Nimewa inspire. Mungu wangu.
Mimi na swali hapo Masha.
Mimi nimejichosha, sijielewi.
Hivi Masha, kwa mwezi unakusanya shilingi ngapi kwa haraka haraka deals zako zote?
Kwa mwezi Nacharo milioni 6 kwa mwezi, so mkataba wangu ni wa milioni 50 kwa mwaka kwa Nacharo. Na Kimomotas milioni 50. Kwa hiyo kila mwezi huwa anachukua milioni 6 kwa Nacharo, milioni 6 Kimomotas. Na mkataba wangu wa kwa Boni ni milioni 4, sasa kwa muongo. Milioni 4 nachukua kwa Boni, mabegi. Naweza nikusema yes, wewe ndio utahesabu, mimi sina shida kuhesabu.
16 hiyo.
Haya, nikija kwa Linda Linda mkataba wangu ni mdogo tu wa milioni 3. Naangalia na biashara yako.
19 milioni.
Yes, kwa hiyo sasa kwa mwezi hapo piga mahesabu unachukua shilingi ngapi?
Milioni 20 kasoro milioni 1.
Yes. I'm done dada, najenga familia yangu inakula.
So mchezo.
Yes.
Unakaa vizuri.
Naishi vizuri, napendeza. Pia nina ving'asi ambao wanaishi vizuri kupitia mimi, lakini siwataki sasa hivi, sitaki ving'asi, sina mahusiano.
Uko single.
Yes.
Masha, kina Baba Levo, Mwijaku, familia yako wale.
Ni
Wanaposema kwamba wanakopi idea zako namna ambavyo unatangaza biashara, ulishawahi kuwatafuta?
ya wanakopi idea zangu, let me say this. Mimi siwezi kuwatafuta, ila wao wanajitafuta wenyewe katika maisha yangu. Kwa sababu wao ndo wananitafuta mimi. Liki Media labda ni kujibu sasa hivi. Mimi ndo nilitoka Uturuki, nimetoka na taulo, nikatoka na shuka, nilikuwa naoga nje ya swimming, natembea barabarani. Yaani ekaeka zote. Lakini idea zangu wanazitumia. Yaani zile ni idea zangu, kwa mimi ni mtu wa kwanza. Kwa hiyo wao wenyewe watu wa kwa hiyo mimi hapa nilipo Masha ni mdogo, lakini nawaonyesha watu wazima. Yaani huo ni ukweli.
Hauoni kama unauvaa ugomvi?
Si uvai ugomvi wowote. Kwani mimi sina wachana nawaambia ukweli? Kwani si vitu vipo? Clip yangu ipo pale ya mashuka, nilikuwa nimetoka barabarani na shuka.
Okay.
Umenielewa?
Lakini Masha unaonekana siku hizi umekuwa ni mtu wa vita, vita ni vita muda. Hauchagui urafiki. Ndio maana hata shoga yako Gigi umeamua kumkacha.
Na ameamua kutembea na bouncer ili
Gigi anasema mpaka leo unatembelea nyota yake.
na unampasulia nazi.
Ah! Why?
Lakini Gigi ana nini?
Unijibu hapo Masha.
Amekuzidi nini Gigi Money?
Jamani, sitaki kumuongelea huyo mtu.
Unamuogopa?
Yaani simuogopi, naye mwenyewe anajua.
Unamhofia pengine atakuingia Insta
Utakutana nguo
Wala siwezi kumhofia.
live.
Mimi siogopi kitu chochote. Yeye mwenyewe kama amechanganyikiwa basi angeingia Instagram kuhusu mimi.
Wenzako umemshindwa yule.
Hakuna yoyote, mimi sijamshindwa.
Unamudu?
nyota yake ya pesa anasema Gigi.
Kwanza kabisa wewe ambaye nataka nikujibu nirudi kwako.
Unamudu?
Sijawahi kutembelea kwa sababu ya huyo mtu. Watu walinijua kwa sababu ya Diamond. Diamond ndio mtu wa kwanza ambaye kuwaaminisha. Kama alivyotokea mtu wa kwanza Esther Dalali kuniaminisha kwa kuwa balozi. Watu wa kwanza ndio watu walikuwa wananijua Masha. Lakini yeye alikuwa wa kwanza mimi aliniamini kunipa biashara yake nitangaze. Umeona? Ndio sawa sawa, nataka niwaeleze Watanzania. Watu walinijua kwa sababu ya Diamond. Umeelewa? Na watu walinijua zaidi kwa sababu ya Zuchu kuingia mule kwenye ile nyumba ndogo. Nyumba ndogo unajua nimefanya vizuri sana. Kwa mimi niko hapa natamba mpaka sasa hivi nakula ugali kupitia ile nyimbo.
Eh, kabisa.
Naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Zuchu, Mwenyezi Mungu azidi kumpa riziki, azidi kutoa nyimbo nzuri ili nizidi labda anaweza kafikiria Masha tumweke tena katika video nyingine. Sababu kama unavyoona juzi bosi wangu ameweka kule Instagram anataka kuweka taarabu. Hem, pata picha katika hiyo taarabu. Mimi nitamwambia Zuchu funga ziwa la huko, Zuchu funga ziwa la kule, huko tunarusha roho, yani mazo yangu ndo anarusha roho. He? Unanijua sina shughuli ndogo. Kwa hiyo sasa hao watu wengine ambao wewe wanakuambia au kama amekutana mimi siwajui. Hilo jina mmelitaja sijui.